Macho yote sasa yameangaziwa tume ya huduma za mahakama nchini JSC inapoanza kibarua cha kubaini mbivu na mbichi katika kinyang'anyiro cha kumrithi aliyekuwa jaji mkuu Dr. Willy Mutunga. Huku muda uliowekwa wa kuwasilisha maombi ya kujaza pengo la Mutunga ukiyoyoma, idadi ya wale waliojitosa ulingoni inazidi kuongezeka, huku majaji na mawakili tajika wakiumezea mate wadhifa huo. Jaji wa mahakama ya juu nchini Dr. Smokin Wanjala aliyehudumu na Dr. Mutunga yumo kwenye orodha ya wale wanaoumezea mate wadhifa wa jaji mkuu. Jaji wa mahakama kuu Mbogholi Msagha pia yumo kwenye kinyang'anyiro, sawa na wakili Profesa Makau Mutua. Aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende yumo mbioni kumrithi Dr. Mutunga na atamenyana na majaji Alnashir Visram, David Maraga na Kihara Kariuki wanaoaminika kuwa kwenye kinyang'anyiro hiki. Jina la wakili mwenye uzoefu mkubwa Nzamba Kitonga pia limetajwa miongoni mwa wale wanaomezea mate wadhifa wa jaji mkuu. Kulingana na ilani iliyotolewa na tume ya JSC, wanaoamini wametosha kujaza pengo lililoachwa na Mutunga wana hadi siku ya Ijumaa kutuma maombi ya kazi na sharti wawe na tajriba ya angalau miaka 15 katika fani ya sheria. Hata hivyo, mlango sasa umefungwa kwa wale ambao kufikia saa 12 jioni ya leo hawakuwa wamewasilisha maombi ya kusaka nyadhifa za naibu jaji mkuu na jaji wa mahakama ya juu nchini zilizoachwa na Kalpana Rawal na Philip Tunoi waliolazimishwa kufunganya virago baada ya kugonga umri wa miaka 70 na 72 mtawalia. Wanaopigiwa debe kujaza pengo lililoachwa na Rawal ni majaji Agnes Murgor, Hannah Okwengu, Martha Koome, Lydia Achode na Wanjiru Karanja. Wale wanaoaminika kuwa mbioni kujaza pengo la Tunoi ni majaji Isaac Lenaola na Patrick Kiage. Tume ya JSC inatarajiwa kuchapisha orodha kamili ya waliotuma maombi ya kujaza nafasi za jaji mkuu, naibu jaji mkuu na jaji wa mahakama ya juu nchini kufikia siku ya Ijumaa jioni kabla ya kuanza zoezi la kuwapiga darubini waliojitosa ulingoni. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.